إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله. Mtume anaamrishwa kusimama kisimamo cha usiku, ibada ya kujitolea. Katika Suratul Israi aya ya 79 akasema, wa minal-laili fatahajjad bihi, baadhi ya masaa katika usiku amka. Tahajjud ni swala ya usiku baada ya mtu kulala akaamka, na nyakati bora zaidi ni mwisho mwisho wa usiku. Tahajjud wa minal-laili, katika baadhi ya usiku, fatahajjad, amka uswali swala ya usiku, nafilatan laka, iwe ni ziada, iwe ni ibada yako ya ziada yenye kukunyanyua daraja kwa Allah tabaraka wa taala, yenye kukutakasa wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqamu shafaati al-uzma. Kwa kufanya ibada hiyo ya usiku itapelekea Allah tabaraka wa taala kukufufua wewe Muhammad na kukupa wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama mahala patakatifu, mahala patukufu mno, ambayo watu watamfuata Nabii Adam akawaombee. Adam alayhi salam atatoa udhuru, watamfuata Nuhu atatoa udhuru, watamfuata Musa atatoa udhuru, watamfuata Isa atatoa udhuru. Mwishowe nafasi hii maqama mahmuda, maqamu shafaati al-uzma, mahala anaposimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya maombezi makubwa ya kuwaombea watu wote siku ya Kiyama, kulingamana na matatizo makubwa Na siku ilivyokuwa nzito, muombezi wa watu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inaitwa shafaatul udhma ya watu wote, ili yale ya kiyama yaanze, hisabu na hukumu za Allah tabaraka wa taala. Katika Suratul Insan aya ya 26 Allah akamwambia Mtume, wa minal-layli fasjud lahu. Mtume anaamrishwa pamoja na umma wake, ni ibada ya sunna, ni ibada ambayo imesisitizwa, sunna iliyokokotezwa. Wa minal-layli fasjud lahu, katika kipande cha usiku, sio usiku wote, usijinyime usingizi, lakini katika kipande cha usiku fasjud lahu, msujudie Allah tabaraka wa taala, wasabihuhu laylan tawila, na umtakase Allah tabaraka wa taala kipindi kirefu. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitikia mwito huu. Wanasema ulama, faqad istajaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li amri rabbih fakana yaqumu al-layla hatta yatawarrama qadama, kama fi hadithi Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadama. Mtume aliitikia mwito huu na akajibu amri hii ya kusimama usiku na kuswali usiku. Mtume alikuwa akisimama mpaka miguu inavimba. Wa wasafa Allahu tabaraka wa taala almuttaqina bihadhihi sifati alkarimati faqala ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Suratu Dhariyat kuanzia aya ya 15, Allah anawasifu waja wema toka huko kwa mitume. Sasa njoo kwa watu wa kawaida. Allah anawasifu waja wake wema kwa sifa hii ya kuamka usiku. Je, sisi tumo katika wenye kuamka usiku? Allah anasema innal muttaqina, kwa hakika yao wacha Mungu, fi jannati wa uyun, siku ya Kiyama watakuwemo ndani ya pepo iliyokuwemo ndani yake mito inayotembea kwa kila wanachokitaka. Akhidhina ma atahum rabbuhum. Hapa wamefasiri mara mbili ulama. Akhidhina ma atahum rabbuhum, kwa kuwa wao walikuwa ni wenye kuitikia mwito wa Mola wao, wakikatazwa wanakatazika, wakiamrishwa wanafuata. Tafsiri ya pili ambayo ulama wamesema ndiyo iko karibu zaidi, kwamba watakuwa ni wenye kuchukua yale waliopewa na Mola wao katika neema za janna. Na hii ndiyo siyakul aya inaonyesha kwamba innahum kanu qabla dhalika, walikuwa hawa wacha Mungu kabla ya kupewa zile neema za janna, kabla dhalika ay kabla tilka ni'ami fi dunya muhsinin, walikuwa wema hawa kule duniani, walikuwa wema. Wema wao nini? Soma aya hiyo, innahum kanu qabla dhalika muhsinin min ihsanihim kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa hawa watu katika usiku ni masaa machache mno wanalala, Masaa mengi katika usiku wanayamaliza katika ibada. Sisi tuko huko, masaa mangapi tunayamaliza kwenye mipira na kwenye filamu na kwenye kili wakala? Mangapi? Allah huko anasema watu wema watakuwa peponi wakistarehe, kunapita mito ndani ya janna. Hawa watu walikuwa duniani qalila minal-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala masaa machache. Wabil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri, ashar waktu sahar ma kubaila alfajiri, kabla ya alfajiri kuingia tayari wacha Mungu wako macho, yastaghfiruna, wanaleta istighfari. Ulama wamesema kad sallu billaili, washaswali usiku, alfajiri kitambo ingie, wameketi wao wanaleta istighfari, wanaleta adhkari, kuna adhiniwa wako macho wanaleta istighfari. Bali wakati ule wa Mtume kulikuweko na mwadhini ambaye ni kipofu, haoni, alikuwa akiambiwa na watu laqad asbahta, laqad asbahta, alfajiri ishaingia adhini. Leo sisi lao kama umeme utapotea na hakuna mpango mbadala kama majenereta, sijui sola na nini, au mwadhini akaghafilika akalala naye, watu wengi watalalamika kupitwa na swala ya alfajiri. Nini? Sikusikia mwadhini bwana nini? Kwa nini? Kwa sababu sisi tunalala. Kule nyuma watu wako macho. Allah anasema walikuwa duniani wakilala kidogo usiku, wakifanya ibada kwa wingi. Ikifika wakati wa alfajiri, kabla ya alfajiri ya kweli kuingia, wao wako katika istighfari, wanaleta istighfari. Watukufu wa Islam, Al-Imam Hasan al-Basri katika wale waliokuta maswahaba, yani tabiuna, lakini huyu ni katika ile tabaka la mwanzo, wanaitwa kibaru tabiina, matabii wale wakubwa waliokuta kibaru swahaba. Anasema Hasan al-Basri, la a'lamu shay'an yataqarrabu bihi almuttaquna ila Allah min qiyami layli. Hasan al-Basri anasema sijui, mimi sijui chochote wacha Mungu wanajikurubisha kwa Allah kwa ibada hiyo kulikoni kisimamo cha usiku. Sijui. Kwa nini? Kwa sababu hili ndilo limetajwa katika Qur'an. Mtume ameamrishwa, wamesifiwa nao watu wema. Ndio kwa maana ukisoma sera wewe kuhusu hali ya salafu swale, wema waliotangulia na ibada za usiku, wallahi kuna mengine unaweza kusema sasa mumezidi, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Wallahi utapata habari za ajabu. Wako watu wanaswali alfajiri na udu wa ishai. Sasa wewe utakubali hapo na hali zetu hizi za leo, utakubali? Utakubali kwamba mtu ameswali alfajiri na udu wa ishai? Utakubali? Utasema ni urongo, tumezoea. Waislamu, hii ni mwanzo ya khutba ambazo zitafuatana kuzungumza na kutajiana faida na matunda za kisimamo cha usiku. Ibada ya usiku ina siri kubwa. Kwa hivyo, baada ya utangulizi huo na baada ya mukadima hii ya kwamba swala ya usiku yatakiwa watu waswali kwa kuwa ni sunna iliyopendekezwa na ni sifa ya watu wema na ni rakaa mbili mbili, watoa salamu, wasoma chochote katika Qur'ani unachokijua wewe baada ya Fatiha, hata kama ni sura moja utaikariri hiyo, Lakini unaswali raka mbili unatoa salamu, raka mbili unatoa salamu. Ukichelea kudirikiwa na alfajiri wamalizia kwa moja, alivyosema Mtume, salatu leili mathna mathna fa idha khashiya ahadukumul fajra falyutir biwahida. Swala ya usiku ni raka mbili mbili, unaswali raka mbili unatoa salamu, unaswali raka mbili unatoa salamu. Ukichelea alfajiri, yani yule muadhini wa pili ambaye ndiye anaadhini ndani ya wakati, achana na yule wa mwanzo. Adhana ya pili ukachelea alfajiri kuingia na bado wewe uko katika swala ya usiku, malizia kwa raka moja, itakuwa ni witri kwa zile zote ulizoswali. Waislamu, salatu leili laha thamaratun adhima, swala ya usiku ina faida nyingi mno. Famin fawaidiha, katika faida zake na katika matunda inayopatikana ndani ya swala ya usiku, min a'dhamiha, katika zile faida kubwa zilizotajwa na ulama, anna salata al-layli min asbabi dukhuli jannati, swala ya usiku katika siri zake ni miongoni mwa sababu ambazo zinapeleka watu peponi kwa wingi. Fa an Abdullah bin Salam radiyallahu anhu qala lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-madinata infajala an-nasu qibalahu wa qila qadima rasulullah qadima rasulullah thalathan faji'tu fi an-nasi lianzura falamma tabayyantu wajhahu araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin fakana awwalu ma sami'tuhu yatakallamu bihi ya ayuha nnas at'imu at-ta'ama ya ayuha nnas at'imu at-ta'ama wa afshu as-salama wa silu al-arhama wa sallu bil-layli wan-nasu niyamun tadkhuluna jannata rabbikum bisalam. Abdullah ibn Salam ni katika wanachuoni wa Kiyahudi, Habrun ni katika ulama wa Kiyahudi, katika Banu Kainuka waliokuweko Madina, Banu Quraidha na Banu Kainuka. Huyu Abdullah ibn Salam ni katika watu wa mwanzo kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipogura kwenda Madina. Yeye ni Myahudi, ni mwanachuoni, anaisoma Taurati, anajua alama za Mtume. Anasema wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipogura kutoka Maka kuja Madina, alipofika Madina, habari zilifika kwa watu, watu wakatoka kwa wingi kuelekea upande wa Mtume. Infajala nas, yani asra nas, watu walitoka kwa wingi katika majumba zao wakielekea upande wa Mtume, huku wakisema kadima Rasulullah, Mtume amefika, Mtume amefika. Anasema Abdullah ibn Salam, na mimi nikaja, fajitu fi nas. Yeye bado hajasilimu hapa, ana yake, kwa sababu amepata zile alama katika Taurati. Anasema fajitu fi nas, nikaja mimi pia ndani ya watu, nataka nimuone, nataka nimjue. Anasema falamma tabayyantu wajhahu, nilipomuona uso wake moja kwa moja nilikubali ya kwamba huyu ni mtume. Nilijua kwamba huu uso sio uso wa mrongo, huyu ni mtume. Anasema Abdullah ibn Salam, jambo la kwanza nilisikia mimi mtume akisema, mtume alisema hivi: enyi watu, lisheni chakula. Ulama wanasema hii ni kinaya ya sadaka, si lazima uwe tajiri. Lisheni chakula, enezeni salamu, tabia njema. Leo sisi hatuna, tuna tabia mbaya. Watu hatutoleani salamu isipokuwa kwa yule unayemjua peke yake, na hata yule mwenye kutolewa pia haitikii isipokuwa kutikisa mdomo, pia hujui amekutukana ama amejibu assalamu alaikum.
Haijulikani, haijulikani amekujibu ama amefanyaje. Na wengine hawajui pia salamu alaikum, hakuna salamu alaikum, makosa. Assalamu alaikum au salamun alaikum, hizi mbili kama huwezi bora uache. Hakuna salamu alaikum, salamu alaikum. Mtume anasema lisheni chakula, enezeni salamu baina yenu, inaleta upendo baina yenu, kisha unganisheni kizazi. Kisha Mtume akaja kwa point akasema, wasallu billaili, fanyeni ibada ya usiku ili hali watu wamelala. Kipindi watu wanapokuwa wamelala, amka usiku ufanye ibada ya usiku. Faida yake, matunda yake, tadkhuluna jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa amani.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallim ala al-mab'uth bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Ahibatul Islam, tumesema kwamba qiyamu layl ni ibada ya kujitolea, ni sunna muakkada ambayo imesisitizwa sana, ni sera ya watu wema waliotangulia. Hakuna mtu katika watu wema waliotangulia hakufanya kisimamo cha usiku, kama vile nilivyotanguliza katika tarehe. Wallahi kuna visa vya ajabu, wewe utaona hizi si kweli. Wako watu wamefanya ibada mpaka wakapofuka. Shekhe, mtu anaulizwa madha dhahaba bibaswarika, mbona wewe macho yako yamedhoofika, una shida gani? Anajibu ya kwamba dhahaba biha buka usahari, macho yangu yamekwenda nimekuwa kipofu kwa kuwa kilio cha alfajiri au wakati ambapo kwamba yanakuwa kabla ya alfajiri, nimekuwa kipofu. Wewe utakubali hiyo? Kathratu bukai sahri, wingi wa kulia usiku, muda ambao kwamba utafuatwa na alfajiri, yani mwisho mwisho wa usiku. Watu wameamka, watu wanamlilia Allah tabaraka wa taala. Wallahi, mengine nimeona shekha anasema ya kwamba yuko mtu anasema kwamba inna salafu swaleh, katika wema waliopita, anasema kwamba inna jahannama la tada'una nanam, tukikumbuka jahannam tunapotelewa na usingizi. Jahannam haituachi tukalala. Sisi hayo tunaweza tukacheka. Hiyo jahannam iko wapi? Wema waliopita wana imani tofauti na imani zetu za kileo. Faida ya kwanza, Waislamu, kiamu leili inasahilisha, inatakasa nyoyo kutokamana na machafu ya maasia. Kwa hivyo inakuwa ni sababu ya watu kuingia peponi kwa amani, bisalamu. Faida ya pili, hapo hapo peponi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafan yura batinuha min dhahiriha wa dhahiruha min batiniha a'addaha Allahu ta'ala liman at'ama ta'ama wa alana al-kalama wa taba'a as-siyama wa afsha as-salama wa salla bil-layli wan-nasu niyamun. Abu Malik al-Ash'ari
Katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mpokezi wa hii hadithi, na anasema alikuweko, amesikia mwenyewe Mtume akisema ya kwamba jamani, peponi kuna vyumba, peponi kuna vyumba kule, aliye ndani anaona aliye nje na aliye nje anaona aliye ndani, kwa uzuri wa vyumba vile, uzuri wa hali ya juu, jicho halijawahi kuona, akili haijawahi kutafakari kwamba kuna kitu kama hicho, wala sikio halijawahi kusikia. Mtume anasema peponi kuna vyumba aaddaha Allah, kwa wale wanaojua, aaddaha Allah, Allah ndiye ameandaa. Hebu wewe keti utafakari, Allah ndiye aliyeandaa vyumba vile kwa yule atakayelisha chakula sadaka, kwa yule atakayezungumza maneno mazuri, tabia njema, kuzungumza na watu maneno mazuri, kwa yule atakayefuatiliza ibada ya saumu, funga baada ya funga. Ramadhani imekatika, lakini saumu kwako haijakatika. Kuna masiku meupe, kuna siku ya Jumatatu, kuna Alhamisi, wataba asiyama, saumu kwake imekuwa ni yenye kuendelea, sadaka yake haijakatika na Ramadhani imekuwa ni yenye kuendelea. At'ama ta'ama wa afsha salama, akawa ni mwenye kueneza salamu kwa watu. Yoyote yule Muislamu unamtolea salamu, akikutolea salamu unamjibu. Mtume akasema waswalla bilaili, na akaswali usiku. Waislamu, pointi yetu hapa, waswalla bilaili, akaswali usiku, ibada ya sunna ya kujitolea ya ziada. Wanasu niyam, ili hali watu wamelala, wameandaliwa vyumba peponi. Faida ya tatu tumalizie nayo ili ziwe wiki, tuje katika khutba itakayofuata. Faida ya tatu kubwa zaidi, kubwa ajabu, nasalullaha an yaj'alana mimman yudrikuna hadhihi thamara, tumuombe Allah atujalie katika watu watakaopata tunda hili la tatu, na haitowezekana mpaka tusifike na sifa hii, pamoja na uchamungu kadiri unavyojua wewe, hakikisha wasifika na sifa ya ibada ya usiku. Kuna siri kubwa. Faida ya tatu, salatu layl wa qiyamu layl tukhaffifu min tuli alqiyami yawm alqiyama. Allahu akbar! Kisimamo cha usiku, ibada ya usiku katika siri zake inapunguza urefu wa kisimamo cha siku ya Kiyama. Sikia hayo, hivi tunayafikiria haya? Kisimamo cha siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ya kisimamo. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako Allah ni sawia na miaka 1000 kwa hisabu yenu. Siku moja kwa hisabu ya Allah ni sawa na miaka 1000. Kisimamo kirefu ajabu. Soma Suratul Insan, wa minal layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila. Hiyo ni 26, 27. Inna haulai Yuhibbuna alajilata wa yadharuna waraahum yawman thaqila. Hapo simama usiku umsujudie Allah, umtakase Allah kipindi kirefu katika usiku. Kwa nini? Inna haulai, hawa washirikina. Mtume anaambiwa hawa washirikina waliokataa kukuamini, waliokataa kukufuata, yuhibbuna alajila, wanaipenda dunia, wanakwenda mbio kuikusanya dunia. Wewe kama wewe, keti mwenyewe, uko wapi katika haya mawili? Angalia Qur'an, yuhibbuna alajila, hawa wewe, Mtume anaambiwa wewe jishughulishe na ibada, amka usiku. Wawache hawa wanapenda ajila, dunia, wanakwenda mbio kwa ajili ya dunia, sawa. Wayadharuna, na wanaacha, wanajifanya hawajui, wanajifanya wameghafilika. Waraahum, hapa pia imetafsiriwa mara mbili, wanawacha mbele yao yauman thaqila, wanashughulikia dunia vilivyo, wanawacha kuishughulikia siku ambayo iko mbele yao. Siku hiyo sifa yake thaqilan, ni nzito mno, na iko waraa, iko mbele, kiyama kiko mbele. Tafsiri ya pili ni nyuma, wayadharuna waraahum, yani wanawacha nyuma yao. Lakini kwa tafsiri ya nyuma ni kwamba wanaipa yale matendo ambayo yanatakiwa kuwapeleka peponi, wanayapa nyongo, wanajifanya hawayaelewi, wanajifanya hawayajui, kama vile tunavyofanya wakati wa sadaka. Unatafuta kile kidogo zaidi, shilingi 10, 5, unajifanya mambo ya akhira hujui. Swala zako Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa kuwa mtu anafaa kuswali swala 5, wajifanya hujui. Hijabu yako mpaka kuweko na wageni. Siku za kawaida huna hijabu barabarani, uko wazi, wajifanya kwamba hujui mwanamke wa Kiislamu yafaa kujistiri. Stara zako za kutegesha tegesha. Wayadharuna waraahum, wanaacha nyuma yao, kwa kuwa wanalenga, wanaapa yale matendo ya akhira, wanayapa nyongo, lakini dunia wanaiweka mbele yao. Na kwa tafsiri ya zaidi ni kwamba wanaipuuza ile siku ambayo iko mbele yao, na hiyo siku ni nzito. Ibn Abbas, nikimalizia, Ibn Abbas anasema, Ibn Abbas ndio mfasiri wa Qur'an katika maswahaba. Qala Ibn Abbas, man ahabba, yoyote yule aliyekuwa na akili timamu, ni Muislamu, anaamini kifo, anaamini kufufuliwa, anaamini kusimamishwa mbele ya Allah. Man ahabba an yuhawwina Allahu alayhi tula alqiyami yawma alqiyamati falyarahu Allahu fi dhulmati al-layli wa huwa sajidan qa'iman yahdharu al-akhirah. Ibn Abbas anasema yule ambaye anamwamini Allah na anaamini ya kwamba kuna kiyama, basi Allah tabaraka wa taala ili ampunguzie uzito wa ile siku na kisimamo kirefu katika ile siku, basi Allah amuone mtu huyo katika giza la usiku, huku akisujudu, huku akisimama kwa ajili ya kuogopa akhera. Imamu al-Auza'i katika wanavyuoni wakubwa anasema ya kwamba man atwala qiyama layli, yule atakayerefusha kisimamo cha usiku, hawana Allahu alayhi tula alqiyam yauma alqiyama, Allah naye atampunguzia urefu wa kisimamo cha siku ya Kiyama. Waislamu, Hebu kila mmoja ajiulize, hivi sisi tunayo kiamu leili? Tunaswali usiku sisi? Na kama hatuswali tufanyeje ili hii kiamu leili iwe ni katika mienendo yetu, iwe ni katika desturi zetu? Kuna siri kubwa sana hapa,
lakini khutba inaendelea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur mustad'afina min al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma ahlik aduwwahum. Allahumma ahlik aduwwahum ya rabbal alamin. Allahumma arina fihim ajaiba qudratika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir limautana wa mauta jami'il muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda jami'il muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyati ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.